Diamond Platnumz ananipenda. Umeona leo mic yake hii hapa. Kanipa media TV. Baba Levo, chukua hiyo TV ichezee unavyotaka. Wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Diamond. Sio kama unanielewa. Niko naichezea Wasafi ninavyotaka. Sasa unataka nini? Sio kama unanielewa vizuri. Ukija kwenye upande wa wasanii wengine Rayvanny, si Mario, Mario ndo ananipenda kichwa kuuma. Mwanaelewa vizuri. Hataki tu kumwangalia mtoto wake, lakini tunajua labda aogopa mtoto anaweza akapata mapua kama ya kwetu. Kwa hiyo kujaribu kubalance gender. Lakini wasanii wengi wakubwa watakuja pale. Tutawapa nafasi, wana nafasi yao. Lakini Diamond Platnumz ameniahidi atakuja. Umeona? Lakini kwa sababu Diamond achekeshi ambaye hatakuja na itaboa zaidi asipokuja Saidi Saidi, Neila, Profesa Hamo, Dogo Pepe au Konkara au na, kwa sababu wao ndo performer. Hao wengine wanakuja kwa ajili ya kupata burudani pia. Unaelewa vizuri? So imekaa hivyo, wao wanakuja kutusupport. Kwa Diamond Platnumz show iliyopita hakuja, lakini alinipa TV, alinipa kila kitu bure. Nenda kavichezee. Utamlaumu huyo mtu? Unakuwa umechanganyikiwa basi. Unamtaka nini cha moyoni? So bwana Lukuga, hamna kitu. Tunatumia TV yake kutangaza makampuni Magic Builders, Alban Megastore na kila kitu. Sasa ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu atashangaa. Mbona unalia kunizidi? Lakini hiyo ni kwa sababu ni upendo nilionao kwa namna ambavyo amenifungulia njia ya Lukuga. So bana, that is sasa hivi mimi ni CEO na watu ambao wananisupport, tunafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. So na umeona hapa nyuma ninaye mfanyakazi wangu ambaye anatokea 7 Media, mashine hii hapa. Msemaji wa maana kabisa. Na anamweza kwa usemaji huu katika nchi ya Tanzania nani? Aje Ali Kamwe, aje huyo Mohamed Ali, si nani, wote waje. Tuwawekee na mtu wetu wa 7 Media wapambane tuone. Mashine hii hapa. Niko nayo pale inaunguruma. Tulie, kuna mengi, msinichokonoe cha moyoni.
Juzi Harmonize alizindua kampuni yake ya beti. Sasa itaja.
Ile sio kampuni, unaweza kukuta ni ambassador tu.
Ah, okay, sawa.
Wewe sio kampuni, acha mambo ya Harmonize. Harmonize ni nimesema ni mtu ananipenda. Usitaki tukombanisha naye.
Kwa atakuwepo, si ndio?
Harmonize tutamwalika na kama atakuja aje tu, wala hamna shida.
Okay, sawa, tumuulize nani Said.
Na
Kwanza mimi nikupongeza upate hiyo opportunity.
asante.
Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao wanakubali sana kile unachokifanya. Wasiwasi wangu ulikuja, kwa nini umekutafutia mwanamke na sio mwanaume mwenzako? Na ulipo
Hamna ndoa ya jinsia moja.
Ehe. Unataka wewe mwanaume mwenzake, wewe una akili ndogo wangu, cut.
Ulipokeaje baada ya kupatiwa
Hatushindani, yani ni ndoa, yani hatuko kwa ajili ya kushindana. Ndio maana tunaita ile ndoa edition. Tupo pale kwa ajili ya kuelezea experience ya ndoa kwenye njia ya utani. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye ile ndoa edition unaweza ukapanga wanaume tupo. Nataka kuhalalisha nini?
Pengine sasa watu watarajie kipi hasa kutoka kwenye hiyo siku? Pengine kuna vitu ambavyo labda utavizia tu kidogo kidogo kwa mtu ambaye anatamani kuwepo.
Hiyo ilikuwa nimemwambia Baba Levo, sasa ni surprise ambayo nitafanya katikati ya performance, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba performance inakuwa kali kuliko zile ambazo nimeshafanya zote. Itakuwa performance ndefu na kali kuliko zingine zote, kwa sababu mimi ndo main character hiyo show, nitahakikisha naitendea haki hiyo nafasi.
Vile bei gani umetumia kusimamia?
Nywele? Ni hela nyingi sana. Sasa mimi mchekeshaji mwenye kipato.
Nadhani inaeleweka hiyo. La mwisho. Yeah.
Mimi swali linahusiana
Tumemaliza hapa. Leo ni press ya imeandaliwa na Magic Builders International. Lakini tukitoka hapa inayofuata tutakuwa tunampeleka huyu kwa kungwi akafundwe namna ya kuishi na mme. Ana mdomo sana mwe huyu.
Mke wangu kungwi, mke wangu kungwi.
Umeelewa? Huyu hapa kungwi, makungwi wengine hapa. Lakini tutakuwa na wazee wa busara kwa ajili ya kuongea na Saidi Saidi kumuelewesha, wamuelezee vitu ambavyo vinafanyika kwenye ndoa. Lakini Profesa Hamo ni mmoja kati ya watu ambao waumini kabisa wazuri sana wa dini ya Kikristo. Kwa hiyo tutakuwa naye pia ambaye ataweka mkono wake wa baraka katika. Ndio maana tumechanganya vitu. Usiwe na wasiwasi. Njoo upate burudani na maisha mengine yataendelea. Kwa kusema hayo machache, naomba tuwakaribishe siku ya tarehe 26. Nafurahi sana. Unajua matajiri hawaongei sana. Magic Builders wameshajipambanua vya kutosha kuhusiana na namna bora ya kuwasambazia Watanzania vifaa ambavyo au vitu ambavyo vinaenda kuwaokoa Hela zao mamilioni na mamilioni. Kwa mfano, unapokuwa umetumia White Skim Wall Putty inakulindia rangi ya nyumba yako, inakusababishia usije ukaja kurudia rudia kupaka rangi nyumba. Ukipaka umepaka umemaliza. Lakini tumeona watu wengine wanatumia puti za ajabu ajabu, akipaka leo baada ya miezi mitatu sita au mwaka tayari rangi imeshachoka inabanduka. Lakini kupitia White Skim Wall Putty kutoka Magic Builders unaweza ukaja kunishukuru. Lakini pia madari yetu, madari mengi yamekuwa yanakutana na changamoto, joto, unyevunyevu au moto unawaka, dari linapata moto haraka. Sisi tunazo kitu kinaitwa Magic Gypsum Board ambayo hata moto uwake kwenye nyumba yako, ile bodi ili ipate moto ili uungue inahitaji masaa 6. Yaani moto ukae kwenye hilo bodi masaa 6 ndio itaungua. Sasa hiyo fire hawajafika kweli. Wanatokea wapi? Mwanza au? So kivyovyote vile Magic Builders International wamewekeza nguvu katika kuokoa fedha za Watanzania. Bila kuwasahau, ukiona hapa warembo, bibi harusi na warembo wengine pamoja na wamezao wamevaa mashela mazuri kutoka kwa kampuni inaitwa Wedding
My Wedding.
My Wedding, njoo mama, njoo mama. My Wedding Resolution, eh?
Solution.
Solution. Mtu wa maana kabisa, mwangalie mwenyewe ashaolewa. Maana mnaitwa?
Tunaitwa My Wedding Solution, tuko Sinza Bamaga.
Mko Sinza Bamaga.
Ndio.
Kwa ili upate burudani ya Profesa Hamo kutoka Kenya, upate burudani ya Saidi Saidi pamoja na Neila pamoja na wachekeshaji wengine kama Headmaster, Dogo Pepe, Konkara, Mjeda, Tina Rogat, wote hawa ili upate burudani yao pamoja na wanamuziki Dayo, Road Music. Yani ni mfululu wa masaa 6 ya burudani peke yake. Utapata tiketi kupitia Nilipe App. Nenda haraka chukua tiketi yako Nilipe App, lakini pia McJuice Sinza, Shishi Food, Kijitonyama, Alban Mega Store ambao wako City Mall, Lampard Electronics wako Kariakoo. Tiketi kote zipo. Wahi tiketi yako mapema ili upate nafasi ya kushiriki.